J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali. Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Pointi ya msingi kabla yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Siko peke yangu, niko na Tony Mark kwa ajili ya uchambuzi kidogo. Leo tunaenda kuzungumzia mpaka sasa hivi ligi ambapo imesimama, mwenendo wa klabu ya Young Africans vile ambavyo inaendelea. Inamkosa mshambuliaji Feisal Salum kutokana na sakata lake, lakini pia mwendelezo wa kushinda michezo 9 na kupata clean sheet pia 8. Hii imekaaje? Niko na mchambuzi hapa Clinton. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Shwari.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wiki imeanza kwa kishindo kweli kweli.
Na weekend pia ilikuwa ndefu sana.
Ya, ilikuwa ni ndefu sana, matukio, mechi za kufa na kupona, mechi kali kweli kweli, mechi za kiume tumeweza kuzitazama kwenye weekend iliyomalizika.
Sasa kwa haraka haraka bila kupoteza muda, kuna kitu nilisema weekend kisha tukikutana tutakidiscuss kidogo. Klabu ya Yanga mpaka sasa hivi mbali na kuandika barua kwa mshambuliaji wake Feisal kurudi kambini hayupo, lakini tunaona mwendelezo wa Aziz Ki unakuwa ni mzuri. Tumeona mechi ya mwisho Aziz Ki ameweza kushinda. Kwa performance ambayo anaonyesha Aziz Ki kwamba mpaka sasa hivi alipofikia hakuna umuhimu wote wa kuwa na Feisal kwenye timu.
Kwa jinsi ukitazama hivi sasa performance ya Dar es Salaam Africans, wachezaji kiujumla sasa katika eneo la katikati, eneo la kiungo, bado wana miss kiungo wao mshambuliaji Feisal Salum Feitoto, kwa sababu tunaona hata mchezo ukimalizika, Nabi akiwa akitoa tathmini yake anasema kwamba wameweza kupata alama tatu sawa, lakini bado performance ya wachezaji bado haimridhishi. Kuna kitu ambacho kimepungua na kitu kilikuwa kinatoka kwenye katikati ya uwanja kutoka kwa Feisal Salum. Tunafahamu kabisa ndani ya kikosi cha Yanga ana muda mrefu tayari ndo alikuwa kiungo ambaye anaaminiwa kwenye namba 8 au sometime alikuwa anacheza mpaka kwenye namba 10. Lakini kwa hivi sasa watu wengi walikuwa na doubt pale Stephane Aziz Ki alipoingia Yanga, lakini pia akamkuta Feisal. Tunaona kocha Nabi alikuwa anawachezesha kwa pamoja sometime wote wanaanza kwenye kikosi, Stephane Aziz Ki akitokea pembeni, lakini Feisal akicheza namba 10. Watu wengi walikuwa na doubt kwamba bado combination yao kama haijamechi hivi, lakini kwa upande wa Aziz Ki kitu ambacho kwa hivi sasa anakipata na anachokishukuru kwamba anapata nafasi ya kuweza kucheza kwenye eneo ambalo yeye anajidai na sifa zake za uchezaji zinaonesha zinamofa yeye kuweza kucheza kwenye namba 10. Tunaona toka Sali hayupo, yeye ndo moja kwa moja anapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi lakini pia akawa na mchango mkubwa kuanzia mechi ya Mtibwa Sugar akaweza kuipatia Dar es Salaam Africans alama 3, lakini pia tunaona kwenye mchezo wa juzi ameweza kupiga la pili na hivi sasa ana magoli 5 akiwa na assist 3. Ni mchango mkubwa. Unajua mchezaji yoyote unapotoka nje ya nchi kuja kwenye ligi ya NBC kidogo kuna ugumu kuweza kuadapt mazingira, kuweza kuadapt mawasiliano na baina ya wachezaji unakutana nao. Tunafahamu wengine wachezaji ni wa ndani, huenda labda sometime lugha inakuwa ni changamoto kuweza kuwasiliana nao. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kwenye klabu ya Yanga kwa hivi sasa ni namna ambavyo mawasiliano yanaanza kupatikana. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Stephane Aziz Ki yule ambaye alikuwa ASEC Mimosas ni tofauti na Dar es Salaam Africans, kwa sababu changamoto kubwa kwa jinsi ambavyo mimi nilitazama ni mawasiliano, kuwasiliana kwamba ajue kwamba nikiwa na mpira mwenzangu ajiposition wapi, ajitafute wapi niweze kumpatia mpira. Tunaona hivi sasa kitu hiki kinakuja taratibu taratibu. Tunaona Stephane Aziz Ki akiwa na mipira mara nyingi sana huwa anapiga pasi ambazo ni key pass, labda viungo washambuliaji au na mawinga wanaitumia ile key pass kuweza kutengeneza assist pass kuweza kumtengenezea Fiston Mayele aweza kuweza kupiga goli. Kuna mijadala ambayo ilitokea kwamba Fiston Mayele toka alipokuwepo toka hakuwepo Feisal hajapata nafasi ya kufunga.
Je, Aziz Ki hawezi kumlisha vizuri au changamoto ni nini? Kikubwa mimi ninachokiona, sawa, ana miss Feisal kwa sababu ni tayari walishatengeneza partnership, walishatengeneza combination kabisa ambao wanafahamu second ball Feisal alikuwa anasimama namba 10. Kwa hiyo second ball zote ambazo mipira inayopigwa Mayele akitaka kushinda, mabeki wakitaka inamkuta Feisal na Feisal akaweza kuitumia. Utofauti kati ya Feisal na Aziz Ki. Aziz Ki ni mtu ambaye anakaa mbali na mshambuliaji Fiston Mayele, lakini pia Feisal ni mchezaji ambaye anakaa karibu na center striker. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo inakumba Dar es Salaam Young Africans kwamba mipira inapomfikia Fiston Mayele akiwa akikabwa vizuri na mabeki, msaidizi wake anakuwa hayupo kwa haraka kwa sababu umbali kati ya Fiston Mayele pamoja na Aziz Ki. Otherwise solution wa hii changamoto waweze kutumia mawinga ambao ni kama ni Farid Mussa kwenye mchezo wa juzi, lakini pia ni Jesus Moloko, waweze kutoka pembeni sasa waingie katikati kuweza kumsaidia striker wao ili kutengeneza urahisi wa kuweza kupata chance na kuweza kuzitumia. Otherwise wasipofanya hivyo bado pengo la Feisal Salum lipo ndani ya kikosi cha Yanga.
Sawa sawa, lakini pia tunaona mpaka zile unbeaten 49 wakati zinavunjwa na EF pale, mpaka sasa Yanga wana takriban michezo kama 9 hivi hawajapoteza, lakini pia katika michezo 9 kuna clean sheet 8 kwa Diarra. Hii inaleta tafsiri gani kwa Yanga lakini pia golikipa Diarra?
Kikubwa mimi nachokiona, hii inatengeneza tafsiri kwamba bado wanafahamu kwamba wao ndo mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, lakini pia wana fursa kubwa zaidi au wana uwanja mpana zaidi ya kuweza kutetea ubingwa wao. Tunaona utofauti waliokuwa nayo wa pointi 6 dhidi ya wapinzani wao na watani wao Simba Sports Club. Wanajitahidi kila mara, Simba akishinda naye anajitahidi ashinde, lakini siri ya Dar es Salaam Young Africans ya kuweza kupata clean sheet 8 kwa Djigui Diarra ni ubora wa safu ya ulinzi ambao walikuwa nao. Tunafahamu kabisa katika dirisha dogo walijaribu kuboresha, lakini angalia wamemleta Doumbia kwenye center back, lakini pia bado hawezi kupata nafasi kutokana kuna wachezaji ambao ni bora zaidi ya Makuta pale, hususan kama Dickson Job. Tunafahamu kabisa ubora wake unadhihirika, ni big brain defender, anajua ni jinsi gani ambavyo acheze kwenye timing nzuri na kuweza kutime mpira na kuweza kupata faida. Tunaona hata goli juzi alofunga na Namungo ni timing yake. Ukiangalia kimo chake na mabeki ambao walikuwa anapambana nao ni vitu viwili tofauti, lakini timing yake ndio imefanikisha yeye aweze kupachika mpira wavuni kwa kichwa. Kwa hiyo ubora wa walinzi ambao wamekuwa nao katika walinzi wa kati, walinzi wa pembeni, tunafahamu yupo Lomalisa, lakini tunafahamu yupo Kibwana Shomari ambayo ukiwaangalia wana mchango mkubwa ndani ya kikosi, wanashambulia lakini pia wanazuia vizuri. Hii ndio inamtengeneza Djigui Diarra kuweza kupata clean sheet nyingi, lakini pia ukiangalia naye performance ya Djigui Diarra ni bora zaidi. Kuna mechi ambazo yeye kama goalkeeper anaziamua, unaona kabisa kwamba hii mechi ameweza kuiamua. Tuliangalia mechi na Kagera Sugar ambao walicheza kule Kaitaba, ilikuwa ni changamoto sana. Unaweza kusema kwamba hii mechi Dar es Salaam Young Africans wanaweza kupoteza nafasi, lakini kwa ubora aliokuwa nao golikipa akaweza kufanya ufanisi wa kuweza kupata alama tatu. Kwa yote kwa yote ni quality ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanaimiss kwa kipindi kirefu. Tunafahamu katika misimu minne hii ya nyuma walikuwa wanasago sana kuweza kumpata golikipa ambaye mwenye ubora kama wa Diarra. Ni modern goalkeeper, anajua kucheza mpira na sio mara nyingi sana kumuona kwamba akishika mipira kwa mikono. Mara nyingi anacheza kama ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo wako nayo Dar es Salaam Young Africans.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.